Unakumbuka hivi juzi Zuchu alizungumza kwenye comment ambayo alikuwa anamjibu shabiki kuhusiana pia na yeye kuwa single. Shabiki alipomuuliza swali kuhusiana pia na haya ambayo yanaendelea kwamba umesikia ama umesikia kwamba mume wako yupo na Tanasha Beach, wavuvi wanaendelea tu kuwa enjoy kuwaona. Yeye Zuchu akawa amemjibu akamwambia kwamba jamani, sasa hivi nipo single, so huyo mnayemzungumzia ana uhuru wa kufanya jambo lolote na mtu yeyote yule pale. Sasa ni moja kati ya jambo ambalo limekuja kumuibua Mange Kimambi baada ya Zuchu kuzungumza hayo kwamba yupo single. Mange na yeye pia ameibuka upya na kuja kuzungumza yale ambayo yeye ameyaona. Na by the way pia Mange ameweza kumzungumzia pia Zuchu na kumkumbusha kile kitu ambacho amewahi kukizungumza kabla. Ameenda kuandika kwenye akaunti yake ya Instagram akaandika eti uko single for a while now. Si juzi tu ulikuwa unatetea penzi lenu kuwa wewe na Gigi you are good. Sini wiki mbili tu zimepita toka ujikisishe kwenye kamera ukidai ndo mwanaume pekee uliyetembea naye. So huo usingo umeanza lini? Jana? We sema tu kwamba relationship yako na huyu jamaa ni kama umeme wa TANESCO, linakuja na kuondoka anytime. Afu akaweka na emoji ya kucheka pale. Alafu akaandika kubali tu kuwa unapigwa matukio ila umemganda kama luba, huna lolote, eti single nyo. Akikutumia kimeseji kimoja tu utaanza tena, oh, amependa kifua, kifua chenyewe sasa nicheke mie. Alafu akaongezea pia emoji nyingine ya kucheka. Alafu pia akaendelea kuandika Zuchu King'ang'a, I hope umejifunza kitu. You lose them how you get them. Ulimwibia best friend wako, mnaishi nyumba moja, ilibidi ujue tu na wewe lazima karma ikurudie. Machozi ya Aaliyah yanakutesa mwenzio mpaka ikabidi aache hadi kazi cause she couldn't stand going to work and seeing you with him. Yote tisa ila kumi, ile comment aliyoipini mama mtu lazima pia kiroho kikuume hadi utapike. Yani ile comment ambayo mamake Diamond Platnumz alikuwa ameipin, kitendo cha kupini pia ni kuifanya pia ionekane kuwa juu, iwe ni ya kwanza kabisa pia baada ya shabiki yule kuposti kwamba alicomment kwenye page ya mamake Simba, akacomment kwamba si Diamond amuoe tu Tanasha, Zuchu aachwe alafu si tucheke. Ndio maana Mange amekizungumzia na ameikumbushia pia kile kipin ambacho pia mama Simba alikuwa amekifanya. Sasa akaendelea kuandika hapa, na bado utasema tu, yani mpaka useme this time jitoe akili tena uvunje vitu vya mdogo wangu uone kazi. King'ang'a chako ndo uvunje vitu vya watu. Unaona zile. Alafu baada ya kuandika hayo, mwanadada Mange Kimambi akaendelea kuandika kwamba kitu ambacho pia akaendelea kukiandika hapa Mange akaandika, jamani, umbea wa Tanasha na Dai bado naufuatilia, ila napata conflicting stories na ndio maana nashindwa hata kuruka na hii habari. Kila anayesema kawaona hana picha wala video. Kweli Dai awe sehemu public alafu ikosekane picha au video? Ni kama pia anauliza vile. Alafu akaandika, so nipeni muda ili nikirudi niwape kitu cha uhakika cha 100%. Alafu pia isitoshe ya kuishia hapo, Mange Kimambi, dada wa taifa kama ambavyo yeye mwenyewe anajiita, akaja pia akaposti posti nyingine ambayo posti hii akawa ameambatanisha pia na picha ya Tanasha, Diamond pamoja na Zuchu. Alafu akaandika, kazi mlionituma nimeifanya kwa kiasi fulani, sijaikamilisha ila nilipofikia ni pazuri. Alafu akawataka pia watu wake waende kwenye app kwa ajili ya kwenda kufata yale ambayo pia amewapa machache na kile ambacho pia kinakuwa kinaendelea kikiwahusu hawa hapa raia watatu, yani Zuchu, Diamond pamoja na Tanasha. Utakumbuka pia Mange ni moja kati ya watu ambao pia waliongea kabla kwamba Zuchu anamng'ang'ania sana Diamond, yani anakutana na matukio mazito, lakini amekuwa pia ni mtu ambaye Hajawahi acha pia kuendelea kumpenda Diamond, unaona na akawa amemshauri kitu, lakini Zuchu akaja akajibu mbofu mbofu, akamjibu vibaya Mange. Sasa ndio maana Mange pia ni kama ameendelea vile kumwataki Zuchu. Nimeona pia komenti za watu mbalimbali, kwa mfano kama kuna huyu anaitwa Wisdom, yeye amecomment kwamba Mungu wa Tanasha wetu halalagi njaa. Unajua Mungu wa Tanasha wetu halalagi njaa. Lakini pia nimeona comment ya huyu hapa anaitwa Stone Crack, yeye amecomment kwamba hana maisha magumu, anakula analala. Dada, kuna watu hata mlo mmoja pia hawana. Hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia amekicomment. Lakini pia kuna huyu anaitwa Gelson Jonathan, yeye amecomment kwamba si alisema jamaa kapenda kifua, alidhani wanaenda kupigana, tuache utani, Tanasha kisu bwana. Naona. Lakini pia kuna huyu anaitwa Sharaf_Rajabu amecomment kwamba Zuchu usikae kinyonge, tetea mahusiano yako, nenda Tanga wilaya ya Mkinga, kijiji kinaitwa Kijiru kwa Wakurungwa, usidhalilike, kuna watu wanaroga huko. Yeye ndio kitu ambacho pia amemshauri Zuchu kwamba Zuchu aende kuroga ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Nimeona pia comment ya huyu ambaye yeye anaitwa Official Tina akaandika shida alichanganya mapenzi na kazi, Mungu amsimamie. Yeye ndio kitu ambacho pia amekiandika hapo. Lakini pia nimeona comment ya mjuba mwingine hapa ambaye na yeye ametoa maoni yake. Kuna huyu anaitwa Muhammad amesema hebu jamani, tujaribu kukaa chini na kufikiria kuyaona yale ambayo Zuchu ameyabeba moyoni mwake, tusije tukaje tukampoteza kabisa, tusimseme, tumpe moyo. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa Famasiala amecomment kwamba Tanasha hanaga makelele dada wa watu, yeye anakuja kimya, anatoa kopi yako, alafu huyo anaondoka zake kimya kimya, akaweka na emoji ya kucheka, unaona zile. Alafu pia kuna huyu mwingine ambaye anaitwa Victalen Michael amesema kwa mwanaume gani sasa jamani, yani ikimaanisha kwamba kwa Mondi Zuchu mbona kama sio mtu wa kubabaika mpaka aende akababaike kwa Mondi. Lakini pia kuna huyu anaitwa Gifted Homie amecomment kwamba Zuchu inabidi awe anatembea na vidonge vya pressure, afa akaweka na emoji ya kucheka, unajua. Lakini pia kuna mwingine nimeona hapa ameandika Team Tanasha kwenye button, hivyo ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia mwingine anaitwa Fatma Ligas amesema dada, kuna motivation speaker huku wa kutoka Busokelo Tukuyu alikuwa anatupostia vitu fulani hivi ambavyo pia hatuvielewi, lakini kwa hili la Zuchu ni kama vile limenigusa sana, unajua. Lakini pia kuna huyu anaitwa Maru Rashidi, yeye amesema Zuchu naye dash dash Mondi na yeye angekuwa pia ana tamba sasa hivi tena, angekuwa ni mtoto wa kike Mondi angekuwa ashapewa ujauzito mwezi wa pili, alafu ajifungue mwezi wa 10 tarehe 2, iwe birthday gonga na mtu tatu. Da, noma sana. Lakini huyu anaitwa Makorokocho anasema namuita Aaliyah aje enjoy na yeye jamani. Hivyo yani amemtaja pia na Aaliyah hapa kwamba na yeye aje afurahie haya ambayo pia amekuwa yakiendelea kutokea kama ambavyo pia Zuchu alikuwa ameyafurahia. So Zuchu bado ameendelea kuandamwa sana, na hayo ndiyo ambayo ameyazungumza Mange kuhusiana pia na Zuchu ambavyo ameendelea kuumizwa na mambo mengine kaa hizo hapo. Mimi naitwa Mshamari mtoto dada, and this is my